Tunaendelea na sehemu ya tatu ya kuunganisha dishi lako la Azam. Leo utaelekeza namna ya kufunga huu waya. Kwanza kabisa unauchonga vizuri kama ninavyochonga mimi hapa. Tumia kisu ili kuchonga vizuri. Kuna wengine wanakuwa rafu, wanachonga chonga tu vibaya, wanakuwa rafu, alafu baadaye inakuwa inawasumbua. Kwa ukishachonga vizuri, kuna makaratasi hiyo na viwaya vingi unavishusha kwa chini kama vile nashusha mimi hapo. Nadhani unaona. Na vishusha kwa chini. Umeona, si vikati, inabakia humo lakini nashusha kwa chini. Alafu then nachonga katikati sasa. Katikati hapo kuna kawaya na nakatafuta hapo kawaya. Hapo sasa ndo nakachonga ili kapatikana. Nimekaona kawaya hapo. Umeona? Hapo nafanya kakati. Hapo nakuwa nimemaliza. Na nachomeka sasa kichuma chenyewe hicho hapo sasa kwa ajili ya kwenda kuweka kwenye LNB. Hicho ni pini tunaita. Kwa hiyo hapo nakuwa umeshamaliza kuchonga sasa waya wako kwa ustadi na kwa uzuri kabisa. Yaani nimechonga vizuri. Ukiweka kama hivyo nimefanya mimi, dishi lako halitakusumbua. Vile viwaya na kama karatasi hivi cha bati usivikate. Then unaenda kuweka kwenye LNB yako ama unaenda kuweka kwenye dishi lako. Kwa hiyo hapo unakuwa umefunga vizuri, na hapa nadhani tutakuwa tumeshamaliza namna ya kuunganisha dishi. Maana hapa ni video hii ni ya mwisho. Itakachobakia hapa ni kwenda kuipandisha sasa dishi juu kwa ajili ya kwenda kutafuta signal. Kwa na hivi chuma hivi na vitanua kidogo ili kwa sababu hapa kwa ndani hapo ndio inaenda kuingia sasa kwenye chuma kule juu. Kuna chuma ndio kufanyaje kuliwekea. Kwa hiyo subscribe ili kupata video inayofuata.